Umuhimu wa sura Al-Fatiha ndani ya sala ni upi?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema la swalata ila bil Fatiha, yaani hakuna sala bila ya kusoma sura al-Fatiha.
Nikiwa na swali nyuma ya imamu, je, nitasoma sura Al-Fatiha na mimi?
Ndiyo, nitasoma kimya kimya.
Ashhadu an la ilaha illa, tafsiri yake nini?
Nashuhudia ya kuwa hapana apasaye kuabudiwa ila Allah.
Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah maana yake nini?
Nashuhudia kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Allah.
Ninalileta tangazo kwenu ndugu wa hisani, lihusulo muongozo ulotoka kwa Manani. Wenye mengi maelezo kupunguza upinzani, tuisome Qur'ani ili tupate baraka.
Taja idadi ya raka za sala ya dhuhuri.
Suna rakaa nne, faradhi rakaa nne, kisha suna rakaa mbili.
Taja idadi ya raka za sala ya alasiri.
Faradhi rakaa nne,
Taja idadi ya raka za sala ya magharibi.
faradhi rakaa tatu, suna rakaa mbili.
Taja idadi ya raka ya sala ya isha.
Faradhi rakaa nne, suna rakaa mbili, kisha witri rakaa tatu.
Je, tunaweza kusali huko tukimuiga imam bila ya kusoma maombi kimya kimya?
Hapana, hairuhusiwi. Tunatakiwa tusome maombi katika sehemu zote husika.
Umuhimu wa sura Al-Fatiha ndani ya sala ni upi?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema la swalata ila bil Fatiha, yaani hakuna sala bila ya kusoma sura al-Fatiha.
Nikiwa na swali nyuma ya imamu, je, nitasoma sura Al-Fatiha na mimi?
Ndiyo, nitasoma kimya kimya.
Sala ya farazi ikiwa ina raka nne, tutasoma vipi sura Al-Fatiha na sura nyingine baada yake?
Katika rakaa mbili za mwanzo tukimaliza kusoma sura Al-Fatiha, tunatakiwa tusome sura nyingine au aya kadhaa za Qur'ani tukufu, lakini rakaa mbili za mwisho tunatakiwa tusome sura Al-Fatiha tu.
Sala ya sunna au nafali ikiwa raka nne, je, tutasoma sura Al-Fatiha na sura nyingine baada yake?
Tutasoma sura nyingine au aya zozote za Qur'ani baada ya sura al-Fatiha.
Tahajjud ni nini?
Tahajjud ni sala za nafali zenye rakaa nane zinazosaliwa rakaa mbili mbili,
Tahajjud husaliwa katika muda gani?
Nusu usiku.
nusu ya usiku au usiku wa manane, lakini pia inaweza kusali kabla ya sala ya alfajiri.
Bado. Ukiachana na tahajjud, kuna sala nyingine za nafali.
Ndio.
Naam, kuna nafali nyingi tu ambazo husaliwa wakati wowote isipokuwa zile za nyakati maalum.
Sala ya nafali ina faida gani?
Sala ya nafali ina faida kuwa karibu na Mwenyezi Mungu.
Ni zipi sharti za sala?
Nguo zisiwe chafu, kushika uzu kuelekea kibla na kunuia sala husika.
Adhana inatolewa wakati gani?
Adhana inatolewa
Adhana inatolewa kila kabla ya sala ya faradhi.
Soma adhana.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya alal falah, hayya alal falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah.
Allahu akbar maana yake nini?
Mungu ni mkubwa kuliko kila kitu.
Ashhadu an la ilaha illa, tafsiri yake nini?
Nashuhudia ya kuwa hapana apasaye kuabudiwa ila Allah.
Ashhadu anna Muhammadan rasulullah maana yake nini?
Nashuhudia kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Allah.
Hayya ala salah maana yake nini?
Jioni kwenye swala
Hayya ala falah tafsiri yake nini?
Njooni kwenye faulu.
La ilaha illallah maana yake nini?
hakuna apasaye kuabudiwa ila Allah.
Katika adhana ya alfajiri imamu anatakiwa asome baadhi ya maneno katika adhana zaidi ya tunayosoma katika sala adhana za kawaida. Yale maneno ni yapi?
Yale maneno ni asalatu khairu minan naum.
As-salatu khairu minan naum maana yake nini?
Sala ni bora kuliko usingizi.
Soma ikama inayosoma kabla ya sala alfajiri.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamati salah, qad qamati salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah.
Mtu anayetaka kupata umakini katika sala afanye nini?
Ahifadhi sala na tafasiri na azingatie maana ya maneno anaposali na akariri ihdina siratal mustaqim anaposoma sura Al-Fatiha, na akimaliza sala aendelee kuomba maombi mbalimbali na sala ya Mtume mara kwa mara.
Soma baadhi ya maombi ya istighfar.
Rabbana, e Mola wetu, dhalamna, tumedhulumu, anfusna, nafsi zetu, wa illam taghfirlana, na kama hautatusamehe, watarhamna, na kuturehemu, lanakunana, bila shaka tutakuwa minal khasirin, wenye hasara. Rabbi ghfirli, e Mola wangu nisamehe, warhamni, na nirehemu, wa anta, wewe ndiwe
Khairu khairu rahim.
wa khairul khairul mbora wa warehemavu. La ilaha, kuna apasaye kuabudiwa ila anta, ila wewe, subhanaka, umtukufu, inni kuntu, hakika sisi tutakuwa minazwalimin, miongoni mwa wasalimu. Astaghfirullah, namuomba Allah nisamehe, rabbi, Mola wangu, min kulli dhambi, juu ya madhambi yote, wa atubu ilahi, na nitatubu kwake.
Nasoma kwa sababu hao watoto bado hawajatamka vizuri sawa na lugha yao na ugeni wa lugha. Nasoma Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ombi la pili ni Rabbighfir warham anta khairur rahimin. Ombi la tatu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ombi la nne astaghfirullah rabbi min kulli dhanbin wa atubu ilayh.
Katangaza Rahamani kwa watu dunia nzima, tuisome Qur'ani ili tupate salama. Tuisome kwa makini, Qur'ani ndiyo mama. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tukisoma Qur'ani tutazipata baraka na rehema za mbinguni nyingi sana zitashuka, ziene duniani na kwa wingi kufurika. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Kitabu cha Qur'ani kina nuru na miali na elimu kila fani za viwango mbalimbali, na mafundisho makini na mafao kila hali. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tusome tuwe wajuzi, tupate nyingi elimu, ili tuwe watambuzi wa fani zote muhimu. Tufanye na uvumbuzi mambo ya kitaalamu. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Ninamaliza kunena, ninawaga kwa heri. Tuombe kwa Subhana atujaze kila heri.
Tuweze kusoma sana, kadhalika kukariri, tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka.